Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, wataalamu wanakuambia kwamba siku zote mtu anapokuja kukuambia jambo fulani, jambo ambalo ulikuwa ulifahamu na huenda likawa breaking news kwako, usimkubalie haraka, I mean usimuelewe haraka na ukahisi anachosema ni ukweli. Pia usimkatalie kozi ufahamu au hujui ukweli ni upi. Mtu akija kwako akakwambia kwamba huenda mke wako anakusaliti, hutakiwi kumkubalia wala kumkatalia. I mean hutakiwi kumwamini kama anasema ukweli, pia hutakiwi kumkatalia kwamba anachosema sio cha ukweli. Unachotakiwa kufanya ni kukaa na halmashauri yako ya kichwa pamoja na kamati yako ya ubongo, then mtafakari, utajua huyu mtu anasema ukweli au huyu mtu anasema uongo. Baada ya kutafakari, pia subiria sasa, fanya uchunguzi wako, then utakuja kuconfirm kitu ambacho yule mtu alikwambia ni cha ukweli au cha uongo. Ni mara nyingi sana nimekuwa nikikupa taarifa ya msanii wa muziki wa Bongo Flava although kutoka Usafini, namzungumzia Harmonize Amonenga Hamu Mapenzi, Konde Boy nowadays anajitaga hivyo au Jeshi, kuondoka WCB Wasafi. Kumekuwa na hizo taarifa, sidhani kama ni Middle Simba tu pekee ndio huwa anakupa taarifa hizi, na hisi umezisikia sehemu nyingi sana huko mitandaoni kwamba Harmonize huenda ataondoka WCB Wasafi muda wowote ule. Harmonize ameendelea kuonyesha dalili zote za kuondoka Wasafi. Hii ni baada ya kitendo ambacho amekifanya hii leo, baadhi ya watu kuhisi kwamba huenda asilimia kama 75 hivi ujamaa right now hatakuwa tena ndani ya record label ya WCB Wasafi. Unajua kitu gani amekifanya Harmonize? Kwenye bio yake uko IG ameondoa kile kipengele cha signed under WCB Wasafi ambacho kila msanii ambaye yuko chini ya Wasafi kwenye biography yake kule IG lazima amekiweka. So yeye amekiondoa rasmi siku ya leo, kitu ambacho aliwahi pia kukifanya Richard Martin, na baada ya siku mbili tukaona ameondoka Wasafi rasmi. Richard Martin alitoa kile kipengele cha signed under WCB Wasafi na baada ya siku mbili tukamwona yuko Basata kule analalamika kwamba mkataba wake kidogo na mfunga, na akaondoka rasmi ndani ya record label hiyo kubwa barani Afrika, anakuwapa mkono wa bye bye mashabiki ambao walikuwa wanampenda waliokuwemo ndani ya record label hiyo kubwa ya muziki hapa barani Afrika. Ndio kitu ambacho amekifanya msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize Amonenga Hamo Mapenzi. Ukiangalia right now ile biography yake amekiondoa kabisa kile kipengele cha signed under WCB Wasafi, kitu ambacho kwa kila msanii wa Wasafi anacho. Tukimwangalia Mbosso kuna hiyo signed under WCB Wasafi label. Tukija kwa Lavalava pia kuna hiyo signed under WCB Wasafi record label. Pia tukija kwa Rayvanny Vanny Boy, hitmaker wa ngoma ya Tetema na ngoma nyingine kadha wa kadha kama Vumbi, pia pale kuna signed under WCB Wasafi. So Harmonize leo hii kwa mara ya kwanza kabisa ameondoa kile kipengele cha signed under WCB Wasafi record label. This means that when right now hayuko tena chini ya WCB Wasafi. Maybe ngoja nikutafsirie, huenda kuna baadhi ya watu hawanielewi vizuri. Mtu akisema signed under WCB Wasafi record label anamaanisha kwamba amesainiwa ndani ya record label ya WCB Wasafi. Sasa kama ameondoa hicho kipengele cha signed under WCB Wasafi record label, inamaanisha kwamba right now hajasainiwa ndani ya record label ya WCB Wasafi. Wewe unahisi kwa nini ameondoa hicho kipengele? Kuna nini kinaendelea humo ndani ya WCB Wasafi? Na mpaka muda huu Harmonize, unajua kila tunapomuuliza aingie mkenge, aingie, hataki kukubali kwamba ameondoka rasmi, anaendelea kubaki na msimamo yake kwamba Diamond Platnumz kama babake, so aweze akaondoka Wasafi na vitu kama hivyo. So kila akiulizwa anazunguka mbuyu, so tunashindwa kujua ukweli ni upi. As you see, anaendelea kuonyesha dalili zote za kuondoka Wasafi, lakini akiulizwa hataki kuweka wazi. Wewe unahisi ni kitu gani hasa kimempelekea Harmonize kuondoa hicho kipengele? Je, ni kutupa tabu tu wataalamu wa mambo au ni drama inatengenezwa hapa? Kuna kitu kinaendelea kati yao, we don't know nini hasa kinaendelea, au ni kweli amejiondoa rasmi ndani ya record label hiyo kubwa barani Afrika, au kuna misunderstanding kati yake yeye na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz ambaye ndiye Mr CEO, cause nowadays hatuoni kabisa ule urafiki uliokuwepo kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. So baadhi ya watu wameanza kuhisi huenda wawili hawa right now wana ugomvi usiokuwa wa kawaida. Na napenda kujuza tu kuna tamasha la Wasafi Festival kule mkoani.
Mkoani Dodoma, jijini Dodoma. Right now Dodoma ni jiji, so kumradhi wakazi wa jiji la Dodoma, nilitaka kuwa disvalue kidogo cause right now wenyewe mko ndani ya jiji. So kuna tamasha kubwa huko jijini Dodoma linaenda kufanyika muda si mrefu, na Harmonize hayupo kwenye wale wasanii ambao wanatakiwa kuperform kwenye tamasha hilo. Nini hasa kinaendelea ndani ya record label hiyo kubwa barani Africa? As I told you before, kuna moto unawaka za chini ya carpet ambazo nimezipata. Kuna moto fulani hivi ambao unawaka ndani ya record label hiyo. That's why unaona madrama yote yanaendelea. Harmonize kutoa hicho kipengele, sijui Harmonize mara akienda Wasafi Festival anaenda na costa yake ambayo imeandikwa Konde Gang, na sio ile ya Wasafi Festival kama ambavyo wasanii wengine wanafanya. Nini kinaendelea? Mara Harmonize tayari amekwisha jiondoa WCB Wasafi, wengine Harmonize anataka kujiondoa WCB Wasafi. So kuna makundi mengi sana ya watu ambao wanafikiria tofauti tofauti. Tusome comments mbili tatu hivi za mashabiki tuone wao wamechukuliaje hicho kitendo ambacho Harmonize amekifanya, au Harmonize akiondoka WCB wao wanahisi ataendelea kuwa bora au basi ndo kabisa atapotea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Tuanze na Gossip Court, alisema lakini kama WCB Wasafi inataka kukuza vipaji, hawa wakubwa wanaweza kujisimamia wenyewe, wapishe hawa wanaoingia, ndio inavyokuaga, hawezi kukaa hapo milele, hajaolewa hapo. So hayo yalikuwa maoni ya huyu jamaa anaitwa Gossip Court. Mwingine ni Official Janet alisema amekuwa, so tayari amekwisha kuwa mkubwa, ana uwezo wa kuondoka. Mwingine ni Kadogo Alphonse alisema lakini mfano anao kwa mwenzake Rich Mavoko, mpaka nao hatujui yupo wapi tena, asijaribu kabisa. So anadai kwamba Harmonize akijaribu tu kuondoka pale Wasafi, basi utakuwa mwisho wake, atapotea kabisa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Mwingine ni Lao JR alisema utamsahau wewe, mimi napenda mziki wake sio maisha yake boy. So yeye anadai kwamba anapenda sana mziki wa Harmonize, nitamsahau mimi Middlesimba lakini sio yeye. Mwingine ni Asano, yeye alisema amefuta na ile email ya booking za show ameweka yake. Ebana, kuna mambo yanaendelea as I told you before ndani ya Wasafi na huenda huwezi ukayaona kwa macho ya kawaida. Unajua kuna vitu huwezi kuviona kwa macho ya kawaida, hata mchawi, that's why huwezi kumuona kwa macho ya kawaida, labda uwe na macho yale ambayo ni ya kitaalam taalam. That's why nikakwambia vitu ambavyo right now vinaendelea ndani ya record label hiyo kubwa barani Afrika hauwezi kuviona kwa macho ya kawaida, paka jicho la Middlesimba hivi ndo linaweza kuona. Mwingine ni Tony Classic alisema sio masiara, achomoka huko hatujui wabongo, kumsahau mtu kwetu kawaida kabisa. So anadai kwamba Harmonize akichomoka tu basi watamsahau na atapotea kabisa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Unahisi ni kweli anachoongea Tony Classic au basi naye anazingua? Utaniachia maoni yako. Wa mwisho naenda kusoma comment ya mwisho. Wa mwisho ni Ali Standard, alisema huyu jamaa anapaswa ajiulize kwanza kuwa mpaka sasa msanii gani anayefanya vyema sokoni tofauti na msanii wa WCB, kisha akipata jibu ndipo ajiulize kwa nini, na ajiulize kwa nini Mavoko yuko wapi kwa sasa. Je, anaimba au ameacha mziki? Jibu bado anaimba. Kama bado anaimba, kwa nini nyimbo zake hazifanyi vizuri au hazifanyi poa mtaani wakati Clouds inapiga nyimbo zake all the time? Pia anapaswa ajiulize kwa nini yeye Harmonize anafanya vyema TZ na nje ya TZ huku nyimbo zake hazipigwi Clouds, ITV pamoja na EFM. So akijiuliza hayo akapata jibu, atajiuliza kwa nini yuko WCB na kwa nini hatakiwi kutoka ndani ya record label hiyo kubwa ya WCB Wasafi. Huyo alikuwa ni Ali Standard, ameongea maneno yake, huo ni mtazamo wake, sio mtazamo wako. So we pia unaweza ukaniachia comment yako hapo chini, mtazamo wako ni nini? Je, unahisi Harmonize akiondoka ndani ya Wasafi atapotea kweli kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kama ambavyo wanasema watu wengi, au basi right now amekuwa na anaweza kujisimamia ye kama yeye? Unahisi atapotea au basi ataendelea kutesa au ataendelea kusumbua kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava? Utaniachia maoni yako. Ni kipi hasa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize ndani ya Wasafi? Mimi na wewe hatufahamu. As I told you, mimi kidogo macho yangu yanaona mbali, so baada ya kuzoom hapo katikati nikajua kabisa kuna vitu vinaendelea ambavyo sio vya kawaida. Nadhani taarifa ilishakupa muda mrefu sana, vitu ambavyo right now vinaendelea ndani ya Wasafi sivielewi elewi, lakini kuna baadhi ya watu walisema Middlesimba bana, wewe ni mtaalamu wa mambo, so unaongea umbea mbea bana, Harmonize hawezi akaondoka Wasafi na vitu kama hivyo. Sijathibitisha kwamba Harmonize anaondoka Wasafi, lakini kitu Mimi nakuambia ni kwamba kutokana na dalili ambazo right now anazionyesha, huenda anaweza kuondoka ndani ya Wasafi muda wote ule. Na leo hii baada ya kuondoa kile kipengele cha kusainiwa ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi, ndo watu design fulani kama wameconfirm kwamba huenda msanii huyo right now hayuko chini tena ya record label hiyo kubwa barani Afrika ya WCB Wasafi. Kama amekiondoa, inamaanisha right now hajasainiwa ndani ya Wasafi au mkataba wake umeisha. Ebana, we don't know. Niachie maoni yako hapo chini. Naomba nisiongee sana nikaharibu mambo, cause nikiongea sana kuna baadhi ya watu wataanza kusema Middle Simba bana unachonganisha mambo. Ila kama nilivyotangulia kukuambia pale awali kwamba unapoambiwa kitu utakiwa kukubali moja kwa moja kwamba hicho kitu ni cha ukweli, pia utakiwa kubisha kwamba huenda kinachoongelewa ni cha uongo, cause bado huja confirm. Mimi naomba nisiongee sana, it's your time now, just drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina UBN the MIC, I mean Mike. Alikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young LG kabisa and sio zena. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.